Moja kati ya kazi zake ambazo alifanya na Joh Makini inaitwa Bye Bye. Kimsingi Pancho Latino anakumbukwa kama ni moja kati ya watayarishaji bora kabisa ambao tumewahi kuwa nao kwenye ulimwengu huu wa muziki wa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Bahati mbaya sana Pancho hatuko naye tena na hatutaweza kufanya naye The Classic tena, walau tulizungumza mara kadhaa. Katika watu ambao nilifanya nao interviews nyingi sana miaka ya nyuma ilikuwa ni Pancho Latino. Kwa hiyo tunashukuru kwa hizo kumbukumbu ambazo ametuachia. Wiki hii nimeweka makala yake rasmi ambayo ni fupi kidogo. Nimeiweka kule kwenye channel ya KuviFacts. Unaweza ukaangalia walau ukapata mawili matatu kumhusu yeye. Bado tunaendelea kucollect material zaidi ili uweze kumfahamu na legacy yake ibaki kusimama, na hiko ndicho tunafanya kwenye show hii ya The Classic. DJ Black alikuwa na playlist nzuri sana, walau ni dokoe dokoe kidogo. Fresh Zamiz ya Bow Wow ilikuwa ni moja kati ya tracks ambazo amezipiga leo, lakini pia tulimsikiliza Mchizi Mox, wimbo unaitwa Chupa Nyingine. Mel B, Never Be The Same Again, akiwa ameshirikishwa marehemu Left Eye, moja kati ya rappers bora wa kike ambao waliishi kwa muda mfupi sana nchini Marekani. Ilikuwa ni ngoma nyingine ambayo RDJ Black alipiga. Alipiga pia Rihanna, wimbo unaitwa Rehab. Baadaye alipiga Dunia Mapito ya Matonya. Bila shaka RDJ Black alikuwa anaendelea kukumbuka wale ambao walipitiwa na kadhia ya Kariakoo kule, na bado nimekuwa nikiona kwamba kuna shughuli nyingi zinaendelea pale, ikiwemo sasa hivi wakiwa wanaendelea kuondoa kifusi. Bado tunaendelea kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao walifikwa na kadhia ile pale na waliopoteza ndugu zao. Usione Hatari ya Stereo ikiwa na Ben Pol ilikuwa ni ngoma nyingine. Tulimsikiliza Ngwea The Late, wimbo unaitwa Alma, alafu tukasikiliza Never Ever wa Brick and Less. Tulisikiliza wimbo wa Jay-Z Moment of Clarity ambao ulikuwa umeremixiwa. So alikuwa anaongea na Rashid hapa, nikamwambia kuwa wimbo ule uliopigwa sio special release, yani unajua eh? Sio official release. Ile ni remix ambayo ilitengenezwa na one of the DJs nchini Marekani ambayo alikuja akaiweka online na ikabamba. Zile verse zilionekana kufiti mle kiasi. Ukisikiliza vizuri utagundua kwamba kuna kutoka kidogo offbeat. Jay-Z anakuwa kama offbeat hivi, lakini kwa sababu chorus ile ilikuwa imekaa vizuri na mdundo ule, lakini wimbo ule unaitwa Moment of Clarity na nadhani unapatikana kwenye album ya Black Album, Jay-Z. Not Afraid ya Eminem ulisikiliza pia, na mwishoni hapa ndo tumemsikiliza Joh Makini, wimbo unaitwa Bye Bye. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye The Classic ya leo, na tayari bwana mgeni wetu yupo in the house leo. Pia timu imekamilika hapa. We have Kipara yupo hapa. Mambo vipi Kipara?
Kama kawa.
Shwari eh?
OG, OG.
Ah, Kipara wa Twengo. Bwana nephew vipi rafiki yangu? Salama eh? Nephew amekuja leo. Nephew anatokea siku moja moja sana mwanangu. Anatutenga kweli mwanangu.
Kaoa huyu mzee.
Ah, kuoa kwani hata wewe si umeoa bro?
Lakini sasa inategemea na mke alioa. Kaoa, sitaki kuwa weekend, nataka kukae nyumbani, kaa na familia.
Ah, wala msiwasingizie watoto za watu huko nyumbani bwana. Rashidi bwana. Umeona Rashid salama kabisa.
Mambo vipi mzee wangu?
Kwema eh?
Kheri.
Yeah. So ladies and gentlemen, tuliwaambia kuwa tuko ama leo tutakuwa na mkali Chege Chigunda, na yeye ni moja kati ya wale ambao tunawatazama kama real definition of consistency, au sio bana? Nitakuwa sijakosea wakubwa huko eh?
Sahihi, sahihi.
Yes, consistency, na atatuambia leo kwa miaka mingapi yupo. So tutamwangalia kwa sababu leo tunampa heshima yake hapa kwenye The Classic. Tunaizungumzia legacy ya Chege. Tutaizungumza kuanzia kule mwanzoni mpaka sasa. Bahati nzuri sana Chege amekuwa na double release hapa katikati, amekuwa na ngoma mbili ambazo amezifuatanisha. Mojawapo alikuwa amekula suti mle na Alikiba bwana, nikajua leo mwanangu leo anaweka leo kwa sababu anakuja kwenye The Classic, lakini akanibadilishia kodi, sio mbaya. So tutaziangalia pia both tracks zile ambazo ameziachia, lakini pia tutaanzia huku ambako tumetokea kuitazama ile heshima yake na kile ambacho ameweza kuachieve kwenye game yetu. Sasa Rashid, unajua tunafanyaje bwana? Chege is in the house.
Yeah.
Na kawaida bwana team bwana tuna celebrate leo, tunampa maua yake aweze kuyanusa, si ndio?
Yeah. Naam.
So Moto yetu ni ile ile, tunafanyaje bana Chege? Hapa kuna kitu waga tunafanya hapa tukiwa tunaanza, kwa sababu ukiitwa kwenye The Classic hapa manake wewe ni classicist na manake unastahili heshima, na heshima ya kwanza ambayo sisi tunakufanyia hapa, tunakuwa tuna clap kwa ajili yako na achievement zako, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo yani tunazipiga hapa live ili watu wazisikie. Kwa hiyo bwana, give it up kwa Chege Chigunda bwana. Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
So Chege is in the house na tuna celebrate kile ambacho amekifanya, na pengine new generation inamuona Chege kama brother fulani hivi, yuko pale yuko pale yuko pale, kumbe kuna njia ambazo alizipitia. Karibu sana Chege.
Asante sana, asante mno.
Yes, tunafurahi kukualika kwenye The Classic leo, na walau leo tuambie mwaka wako wa kwanza kwenye game ulikuwa ni mwaka gani, ili tuweze sasa kujua exactly Chege ana miaka 20 na ngapi hivi.
Kwa mimi ninavyojua mimi, ukitaka kuhesabu career ya mtu vizuri ni pale ambapo yeye ametambulika sasa.
Ehe. Yeah. Ewa.
Wimbo wa kwanza ambao umemfanya watu wajue kuna mtu anaitwa Chege, pale ndio waga mimi naweza kuhesabia kwamba
Exactly. Yes. Inahesabika pale.
sasa kwa kusikika ile kidogo ambapo naweza nikasema kwamba watu walikuwa hawana attention na mimi ni mwaka 2003.
2003. Hiyo hiyo.
Attention na Chege ilikuwa bado haipo,
Yeah. Okay.
kwa sababu nilisikika kwa verse moja tu ndani ya wimbo mmoja unaitwa Nyumbani ni Nyumbani.
Yeah.
Before Nyumbani Nyumbani hakuna mtu alikuwa anajua Chege. Watu walijua kuna Chege baada ya kusikika na kuanza kusema mimi wakati nipo shule nilikuwa nafanya 1 2 3. Sasa kipindi ambacho naweza kusema rasmi sasa watu wamejua kuna Chege, nikaanza kutambulika kama artist ni mwaka 2006 ulivyotoka wimbo unaitwa Twenzetu.
Twenzetu.
Kuanzia pale ndo safari ilianza kueleweka hadi kwenye familia.
Okay.
Kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni kujitafuta, unafanya mziki kwa kujificha, utaki ndugu ajue, wala hujui unafanya mziki ili upate nini. Wewe tu unafurahi tu kufanya vile utoto utoto ule. Lakini baadaye sasa ulivyotoka wimbo wa Twenzetu, nakumbuka hadi ndugu zangu, mimi kuna anko wangu mmoja, simsemi vibaya lakini inabidi niseme. Aliniona nimeonekana bega upande wa kushoto kwenye wimbo wa Dudubaya unaitwa Nakupenda Mpenzi.
Nakupenda.
Yeye ndo alikuwa kwanza kuona ile video.
Bana, kumbe ulikuwemo mle.
Alafu siku ambayo ananichana nilikuwa nimevaa ile shati ambayo nimeonekana nayo mule. Akawa ananichana, wewe achana na hivyo vitu vya kujipendekeza pendekeza kwa watu. Angalia sasa umeonekana bega tu. Umeona bwana?
Safari ze.
Ile pale iliniumiza sana. Iliniumiza sana. Alafu baada ya hapo kundi la TMK linaendelea. Bado sisi tunafanya mziki na TMK, lakini tunajiita TMK, lakini TMK alikuwa mmoja kiukweli kabisa, kwa sababu tulikuwa tukienda kwenye show bila Juma Nature tunachezea kopo mawe, unajua zile. Sisi tushatolewa hadi mapanga.
Noma sana.
Dar es Salaam hii tumeenda si Mbagala si wapi kule. Nature akawa hajatokea siku ya naumwa. Ilikuwa vita kali sana.
Bana.
Ndio maana mimi mara nyingi huwa napenda kusema mimi safari yangu imeanzia mwaka 2006 baada ya mimi kuanza kubeba begi mwenyewe, kwamba naweza kwenda kuperform sehemu watu washanijua kuna Chege, naenda Kenya, naenda wapi.
Na sita, okay.
Yeah.
Alright. So tunahesabu miaka 21 rasmi tunasema.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo miaka 21 rasmi ya Chege, na hiyo safari sio mchezo, na leo ndo umetupa sasa namna gani umuhimu wa ule wimbo wa Nyumbani ni Nyumbani, kwa sababu kuweka verse mle ndo maana ikawa kama ni mwendo ndo unashika kasi
Yes. Safari, yes. Na wakati tunarekodi wimbo huo ndio lilipatikana jina la Chigunda. Baada ya Juma Nature kusikia Chege, yeye akaunganisha ile Chigunda.
kama kawaida yake.
Chigunda.
Alikuwa anamaanisha nini?
Mpaka leo hajawahi kuniambia maana yake.
Nature bana, ukiongea katikati kuna vineno na anavichomeka chomeka.
Anavichomeka.
Mara unaweza ukasikia sijui mapokopoko manjali.
Ajali.
Ana neno lake moja mpaka leo sijawahi kulijua, mpaka nani nikimuuliza anasema stasco lopasaiko sijui yani.
Kama mzungu kichaa vile.
Unaona, sinajua hilo.
Yeah.
Yeah, so ladies and gentlemen, we have Chege bana, na kusii sana unaweza ukaingia hapo kwenye YouTube yetu EFM Tanzania. Sasa hivi tuko live na Chege, na when we get back hapa tutarudi na Classic Jam of the Hour ya kwanza kabisa, na walau Chege atatuelezea pia kuhusiana na hii na wakati ambao alikuweko. Kwa hiyo make sure tu unaingia hapo sasa hivi, baada ya matangazo tunarudi tena. Hakikisha tumeweka bando la kutosha, ingia EFM Tanzania na utaweza kuandika comment yako hapo. Leo tutapitia kila comment. Vile vile unaweza ukaenda kwenye account mama ya EFM Tanzania Instagram, ama vile vile kule X, zamani ilikuwa inaitwa Twitter, unaweza ukaandika hapo kwa kifupi kile ambacho pia unataka kushare na Chege, kwa sababu he's in the house leo kwa ajili yako na kuweza kuizungumzia heshima yake, na ameanza mwenyewe kutupa stories ambazo ni untold kabisa. Stick around, we'll be right hapa. Kuna nature na vitu kama hivyo. This is the time ambayo Chege alikuwa na group yake ya kwanza, Manyema Family. Yes. And hii leo tunaicheza kama ni classic jam of the hour number 1. Wimbo wa kwanza classic leo, wa kwanza ni huu hapa, Manyema Family wapo na Juma Nature wakati huo. Hii inaitwa Jinsi Tulivyo. Here we go. Kabisa ilikuwa ni hii pia, na ilikuwa ni ngoma ambayo kusema kweli wakati ule ilikuwa inapendwa sana. Manyema Family wako na the one and only mkali mwenyewe Sir Nature, Juma Nature, au sio bwana, msitu wa vina. Ana maneno mengi sana, ana majina mengi sana huyu jamaa.
Kasim Kiroboto.
Yes, the one and only kabisa. Chege, nimekurudisha enzi za Manyema Family kidogo, na walau ningependa kufahamu story yenu kwa sababu kwa mujibu wa moja ya vyanzo vyangu walikuwa wanasema kwamba pengine ulichelewa tu kujulikana huku Dar es Salaam, lakini kwa kule Kigoma Manyema Family mlikuwa tayari mmesha take over na mlikuwa mna uwezo wa kupiga shows pale town na mkaenda Kasulu pia mkapiga.
Yeah.
Sijui ilikuwaje.
Yeah, ni kweli kwa sababu sisi tulikuwa tuna perform sana pale shule.
Okay.
Na wimbo huu hapa huu, verses ziliandikwa muda mrefu kidogo wakati tuko shule tukawa tumekaa nazo. Hatuna vyanzo, unajua kurekodi inabidi uwe na vyanzo.
Yes, kabisa.
Sasa vyanzo vilivyopatikana tukaja kurekodi wimbo, ndio nilikuwa naongea na meneja yangu hapa, ananiambia ina maana kwa hiyo baada ya kurekodi tu mkabeba begi mkakimbia shule. Wimbo ulirekodiwa katika mazingira magumu sana na mwenzetu mmoja, siku ambayo tunaenda kurekodi kesho asubuhi. Ukisikiza wimbo umepiga verse ya kwanza na ya mwisho.
Yeah.
Sasa verse ya mwisho ilikuwa ya yule mwenzetu mmoja
Yupi huyo? Yule anaitwa Emidi, okay.
Imidi ambaye sasa hivi ni diwani.
Okay.
Alikimbia studio yule. Yaani alibadilisha mawazo jioni.
Kisa?
Bana mimi kesho siendi.
Kisa nini?
Alafu sasa muda huo kwa majani, yani ukishaambiwa njoo kesho usipoenda pale, da vinaanza vipengele vingi sana.
Yeah.
Ikabidi tujiongeze, nikaongeza verse ya pili ile, basi tukarekodi.
Okay.
Yeah.
Debe alikuwa wapi Debe? Maana ulikuwa
Dede ilikuwa naye ndo apiga verse ya pili.
Okay.
Yes.
So Himidi ndo akaingia mitini.
Alichimba yeye.
Ni kumwogopa majani ama ni nini?
Sijajua mwenyewe, itabidi nimuulize. Nikitoka hapa nitampigia simu kwa sababu sijawahi kumuuliza hilo swali kiukweli. Bwana, kwa nini siku ile ulichimba? Nitamuuliza.
Okay.
Na inawezekana akawa ananisikia sasa hizi,
Story nyingi za majani.
Yeah.
aniandalie majibu.
Alikuwa ashasikia story nyingi sana za majani. Kaona isiwe tabu.
Yeah. Sasa mlitengeneza hiyo group namna ambavyo mliweza kuitengeneza, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa rap, eh? Na kimsingi bwana Chege kwenye rap bwana, kwenye midundo anakaa vizuri sana.
Kwa ni rapper mmoja mkali sana.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijiamini.
Kwa sababu hata
Unajua mimi nilikuwa naamini zamani wakati tunafanya muziki wa kurap, nilikuwa naamini kwamba ili uwe rapa mkali inabidi uwe na maneno mengi sana. Na sio tu maneno, uwe na maneno ambayo yana make sense.
Yeah, kabisa.
Mpangilio mzuri wa
Sasa baadaye nikasikiza stories za bana, sasa hivi inabidi muziki wa kuimba. Na wakati mimi nilivyokuwa nikiimba na wenzangu pale, nilikuwa najaribu kama kucopy copy hivi baadhi ya vitu naimba, wakawa wananiambia kwamba naweza kuimba.
Nikaona afadhali melody ni bora. Nikaona kabisa melody ni bora kuliko kutafuta maneno mengi.
Yeah. So shida, okay. Shida kwenye rap ilikuwa zaidi kwenye uandishi.
Uandishi unaweza, unajua rap bana, watu wana rap watu wengi sana.
Yeah.
Lakini watu wanao rap vitu vinavyoeleweka ni wachache sana. Kwa sababu rap inahitaji ufundi. Unaona ukimsikiliza mtu kama Ngwea, ukimsikiliza Chidi Benz, ukimsikiliza Jmo, kuna watu ukiwasikiliza unaona sio sawa na watu wengine. Ukimsikiliza Nature, unaona kabisa hawa sio sawa na watu wengine.
Yeah.
Sasa mimi siwezi kukubali kufanya kitu ambacho hakifiki katika level ambayo mimi naitaka afu niendelee kufanya.
Hiyo level. Oh, yeah.
Sasa mimi leo hii nitaka kupambana, nataka bana zile zinaitwa nini zile ndege ndogo za kwenda Zanzibar, chato zile. Mimi nataka niwe nazo zile, wakati Uber 7 tu 5 sina. Sasa ina
Okay, sawa. Bana, ngoja Kipara mtaalamu wa rap, mtaalamu wa hip hop pia. When you listen to Chege anavokaa kwenye beat, eh? Nyimbo zote hizo, hata hiyo aloitaja kwamba alikuwa ndo verse yake ya kwanza anaiweka rasmi, sio? Ya nyumbani ni nyumbani. Rashidi tutaipiga ile baadaye. Ni muhimu sana, eh?
Ah, okay. Yeah.
Okay. Ukimsikiliza unamsikiaje? Yaani tone yake Chege ana fit sana kwenye rap pale.
Kwanza nilishangaa alivyo switch kutoka ku rap mpaka kuimba, kwa sababu kwangu mimi nilikuwa naona mbona yuko tu sawa, lakini unajua hapo katikati kulitokea zile story za hip hop hailipi na mambo kama hayo, muziki wa biashara na nini, japo kila muziki ni wa biashara, lakini kuna ka notion fulani tulikatengeneza and watu wengi wakahama, wengi, sio Chege tu, watu wengi sana
Yeah. Biashara. Huko tutazungumzia kwa sababu of course ilipokuja swala la watu kuhama kutoka kwenye rap kuingia kwenye kuimba, swala la biashara, Bwana Chege alilipokea kwa mikono miwili.
Kabisa.
Kama baba amesema wewe, kama baba amesema.
Hataki maneno.
alilifurahia.
Kabisa.
Na kwenye moja kati ya nyimbo zake maarufu ambazo zilipata vizuri, alituchana watu wa rap, akasema rap halisi iko
Ili dude. Iko. Hata alafu akasema kabisa bana, hata Busta mwenyewe alikuwa na rap, sasa hivi anaimba.
ile line kwa sababu ya vuguvugu lilikuwa vuguvugu la watu kuhama na watu wa rap bado
Ilikuwa muda ule, yani ndio ilikuwa muda wenyewe kabisa. Tunaambiwa bwana, sasa hivi bana muziki itakayokuwa inapata nafasi ni muziki ya kuimba. Afu kuimba kwenyewe sasa muziki ikawa inatawala sana muziki ya zuku sio nini ile. Mwanzoni ilikuwa ngumu sana ku accept kiukweli kabisa, kwa sababu zamani ulikuwa ukiwa kama unaimba imba hivyo unaonekana unafanya uwaki.
No.
Ni kweli.
Yani ili wewe uonekane mtu wa maana kabisa inabidi uwe unachana.
Yeah.
Na sio kuchana chana tu, kwanza uwe na group, kama una group vile vile unaonekana waki. Yaani zamani mambo yalikuwa ni mengi sana.
Sawa. So Chege, hebu tuzungumzie nafasi ya huu wimbo wa Jinsi Tulivyo.
Yeah.
Mlitoka Kigoma ndo mkaja mkapata how was it kupata hiyo appointment kwa P, kwa sababu wakati huo ratiba ngumu, P pia alikuwa yuko very selective.
Yes. Ilikuwa ni muda wa likizo, ilikuwa ni muda wa likizo, alafu wakati huo sasa sisi tulikuwa tushaanza kuwa na ukaribu kidogo na kina Juma Nature. Sasa Juma Nature alikuwa ni msanii pendwa kabisa wa Majani. Connection ilitokea hapo kwa Juma Nature.
Ah, okay.
Yes.
So wewe na Nature, hiyo connection ilianzia wapi?
Ilianzia wao wakija kufanya show, sisi tukiwa kule shule tunapambana ili tuweze kuperform.
Okay.
Lakini unajua unapokuwa unapambana sometimes mtu anakuangalia unavyompokea, yeye anavyokupokea, vitu mnavyoongea, anaona kwa hapa yani bora hawa hapa. Kwa hiyo tukajikuta tupo nao karibu. Wakija wanatushtua nini, tunakuwa nao bega kwa bega mpaka show inafanyika. Ya ukaribu ulianzia hapo.
Unajua zamani unayozungumzia ukina Baba Levo kipindi hicho nao walikuwa wanafanya Get On People.
Yes, yes.
Wao ilikuwaje?
Walikuwa kali, walikuwa wanakimbiza, tulikuwa tunakimbizana nao.
Ah, okay.
Za pale pale mkoani shule shule.
Eh.
Vizuri tu. Baba Levo alikuwa mkali.
Ah, okay, ila nafikiri baadaye wao wakaenda Mwanza, nyinyi mkaja town.
Yes.
But mlipishana kidogo ya role, nyinyi mlitangulia, si ndio?
Na kina Baba Levo kwenye kutoka, kina kwenye kuimba wakati huo wote walikuwa wanaimba.
Mlianza eh?
Yaani unajua wakati tunaimba sisi shule, kwanza huwezi jua nani katangulia, kwa sababu mnavyoshindana. Sisi tulikuwa tupo Ujiji, wao wako Mwanga pale. Tukienda kwenye matamasha yale party, sijui zile graduation, na wenyewe wanafanya na sisi tunafanya, wakawa ndio competitor.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa mlikuwa makundi mawili tu ambayo ndo makali.
Tofauti, yeah.
Ah, safi sana.
All right. Bwana, nasikia mlikuwa mkienda Kasulu huko, mlikuwa mnakutana na Kalinex kadogo hivi.
Kadogodogo hivi kaja fulani hivi.
That's the story. Sasa angalia bro. Sasa hivi wenyewe Linex bado yuko vile. Zamani alikuwaje? Sasa alikuwa kaduchu yani.
Ni next ujue anakusikiliza ujue.
Ah, kwani muogopi?
Alisema
Wewe unamuogopa bwana? Au unamuogopa kwa sababu anajiita Mjeda? Yule sio Mjeda, jina tu.
Oh yeah.
Ni kweli, ni kweli. Na baadaye sasa Linex nafikiri ameenda Mwanza, alikuwa Mwanza sana.
Kasulu, eh?
Na mtu wa kwanza kumweka Linex karibu alikuwa ni Nature pia.
Nature?
Yes.
Oh.
Yeah.
Okay.
Nature alikuwa anamuelewa Linex, sijajua waliishia wapi, lakini alikuwa mtu wake.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo kulikuwa kuna huo ukaribu kabisa. Sawa. Sasa kulikuwa kuna feelings, eh?
Yeah.
When you came out sasa, lakini bahati nzuri ndio kama hivi almost nyimbo zote mlikuwa mmefanya na Nature. Lakini kulikuwa kuna mfananisho wa style.
Ya nane na nane ya uimbaji.
Kwa, yani ya kwako na Nature katika uimbaji.
Nilijua kwenye kurap ingekuwa uongo.
Kwenye kurap sio katika uimbaji. Kwenye kurap Nature alikuwa anakimbia kama Usain Bolt wa rap.
Sema sasa mimi nakuwaga najaribu kuangalia wapi ambapo mimi nafanana naye kwenye uimbaji, sipapati.
Style. Sio sauti.
Style.
Style, yani unajua style ya Nature. Nature alikuwa na style ambayo baadaye only watu wawili tu ambao wanaonekana kwamba ndo walikuwa wanaweza kupita hiyo style, ambayo ilikuwa ni wewe na Mandojo na Domokaya, right?
Mm.
Yani ni kama alijitengenezea style ya
Kuna mtu mmoja nilimsikia zamani sana kabla sijatoka, nafikiri sijui tulikuwa tumeimba wimbo gani, sijui nenda ile. Msanii mkubwa tu yani, alienda radio moja hivi akawa ananimaliza, anasema kwamba
Anakuua.
kuna msanii nimemsikia sikia huko, huyu hawezi kufanikiwa kabisa. Huyu anaimba kama Nature huyu. Akanitaja jina hata bila uoga. Mimi saizi namuongelea hata sasa kumtaja. Ila sasa nilimtafuta kiukweli. Nilimtafuta nikampigia simu nikamwambia, bro vipi? Mbona mambo yamekuwa mengi tena, nikamtetea mikwara nini? Sasa kumbe naye mtu wa kujaa akampigia Mkubwa Fella. Bana, msanii wako kanipigia na nipiga piga mikwara nini? Mkubwa akamwambia, ah, yule ana noma yule, malizana naye yule. Akarudi kwangu nikamwambia nakutafuta wewe.
Fela bana, okay.
Mimi siendi redioni wala wapi, mimi nakutafuta mtu mbili tu.
Mtubee.
Yeah.
Ah, nilimkosesha rahi wewe. Mkubwa nikikutajia unaweza ukacheka hapa.
But sasa hivi simkokee.
Ah, tuko fresh kabisa.
Kama unaweza kumention as a part of stories.
Tuko fresh kabisa.
As a part of stories.
Taje bana.
Hawa ni washikaji, sio?
Hapana bwana. Hapana bwana.
I don't think I'm at a mind kwa sababu hizo ni untold stories.
Ah, bado ana akili japo mkubwa, sio simtaje.
Ah, tuishie hapo hapo. Tuishie hapo hapo.
Basi ishie hapo, usimtaje.
Unaona sasa hayo mambo.
All right. Now I get it. Sasa kama bado mieyusho sawa, huyu tutemane naye. So kilichokuwa kinazungumzwa sana, unajua kulikuwa kuna kwa mfano when it comes to style, yani mtu mmoja anaweza kuwa na style ambayo baadaye watu wengine wakawa sio kama mnafanana, lakini wana yeah, kwa mfano zilivyokuja melodic rap, eh?
Yeah.
Yeah.
Si ndio, eh? Melodic rap. Tulianza maybe kulikuwepo kuna labda alikuwepo mtu, lakini Bone Thugs in Harmony walivyokuja na ile melodic rap, eh? Ndio ikaja wakaja sijui wengine waliokuja kufuata kina Big Sykes wale sijui kina nani wote wa Mtoni na wazungumzia wote walikuwa wanafanya melodic rap. Kila mtu alikuwa na style yake, lakini ule mtindo tunasema, so ilikuwa hapo. So sawa, Manyema Family. Kwa hiyo ushindani vikundi vile na nini, how was it ile kwa pale KG? Nakumbuka bado mlikuwa kunatajwa kulikuwa ukiachana nao kulikuwa kuna vikundi vingine ukiachana nao kina nani hao?
Ah, kwa pale sasa vikundi vilikuwa viwili tu kiukweli, ambavyo vyenye nguvu ni sisi na kina Baba Levo.
Wenye nguvu maana yake. K-Town people.
K-Town people. All right. Sawa sawa. Wale wahunzi sijui wahunzi.
Wale walikuwa ndo wametokea humo pamoja pamoja, yani baada ya kina Baba Levo wale walikuwa wasumbui sana.
Okay.
Wale walikuwa wasumbui sana.
Kwa hiyo au kina Levo ndo alikuwa kidogo Na hiyo.
Yes.
Alright, sawa. Ladies and gentlemen, bado tuko na the one and only Chege Chigunda, na leo ni siku yake very special hapa. So tutacheza wimbo mwingine hapa kwa ajili ya kujikumbusha kidogo. Baada ya kujikumbusha story na wenzetu wa Manyema Family the group, ambayo nitataka baada ya kupiga wimbo kwanza tutaanzia hapo Manyema Family. Kuna kipindi kama ilitaka kurudi hivi, ikarudishwa, alafu baadaye tena ikapotea mazima. Pengine Chege anaweza kuizungumziaje kwa kuitunza tu, sio lazima warudi as a group, lakini kuitunza ile legacy ya Manyema as a group ambayo yeye alifanyia kazi. But hii ni ngoma nyingine ambayo Chege alifanya na Nature, na ilikuwa ni ngoma nyingine ambayo ilifanya vizuri sana wakati ule, na mpaka leo tunapoitazama tunaitazama kama ni classic song kabisa ambayo iliwahi kutoka kwenye Bongo Flava. Yenyewe inaitwa Nenda. Mimi na remix zangu hapa, Rashid anazijua za hii ngoma. Hapa tulikuwa kuna namna tulikuwa tunazungumza na moja kati ya vitu ambavyo discussion moja wakati tunairudia hii song Bwana Chege, ni kwamba watu wanasema Chege ni kama vile labda zile show za wakati mnazofanya Kigoma enzi hizo, sio zilikuwa zinawapa mkwanja mzuri, kwa sababu wanasema kwamba Chege tayari alikuwa ananyuka kwenye hii video
Du.
pamba, yani muonekano kwamba ulikuwa tayari tofauti na vile ambavyo wasanii wengi walikuwa wanaonekana, kwa sababu pia that time kupata mavazi yalikuwa yako vizuri na nini ilikuwa ni tough kidogo. Mtu anaweza kufanya video lakini bado
Amna, yani watu ujue kuvaa, hamna mtu ambaye avae duniani.
of course.
Shida ni unavaa nini. Yaani wakati unaenda kununua shati lako kule dukani kule, wewe unaweza kununua baya kwa 20,000, mimi nikanunua kali kwa 20,000. Hiyo ndio tofauti. Sio kwamba eti kuna mmoja alikuwa na hela mwingine hana, huyu kajipata.
So ilikuwa ni selection.
Ah, wewe unaweza ukaenda kununua na mimi nikanunua, lakini mimi nikaonekana kama vitu vimerudi.
And hizo ndio moja kati ya tunasemaje, moja kati ni tunaongelea ni credit zinakuwa kwa watu wa hip hop. Yani kumkuta mtu wa hip hop hajui kuweka ni nadra sana. Ni nadra sana unless huyo mtu awe mwenyewe kaamua asijipende na nini. Au ulikuwa unasemaje?
Kama ulivyopendekeza hivyo hivyo.
Nimependekeza vipi? Si tunazungumza blaza.
Toa maoni yako wewe, vipi bwana?
Mimi sina maoni yoyote, lakini
Hata hiyo naogopa kwamba swala ni kwamba kumkuta mtu wa hip hop hajui kuvipangilia vitu, yani mavazi.
sasa kwenye elements of hip hop kuna zile basic tano, alafu kuna zingine nyingi nyingi. Street fashion is one of them. So unaona watu wa hip hop na mitupio, vitu vya kawaida.
You see? Some good stories about this song. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna wakati Chege aligusia namna ilivyokuwa tough kidogo kuweza kujitanabaisha kama wewe unaimba, enzi ambazo rap ilikuwa iko juu sana na kila mmoja alikuwa anaona fahari kusema kuwa yeye ni rapper. Kuna siku hapa Jinako alizungumzia akasema, no, ilikuwa ni Lodais kwenye The Classic kama hii, alisema zamani ilikuwa ukionekana rapper ndio unaonekana wewe ndo babu kubwa, na ukionekana mwimbaji ulikuwa unajistukia, lakini sasa hivi mwenyewe utasema mimi sio hip hop, nataka kuwa mwimbaji. Alisema hapa Lodais. Na, yeah.
Sure.
So nakumbuka. So the story about this song kwanza, namna ambavyo ulirekodi na ulizungumzia namna ulikuwa unaogopa hata kuirelease kwa maana kwa sababu tulikuwa umeimba.
Nilirekodi wimbo nikakaa nao sana. Nimekaa nao kama mwaka au mwaka na zaidi.
Bana.
Sasa pale Kiumeni pale tumeanza kwenda kabla kundi halijaanzishwa. Afu watu kibao pale, yani inakuwa redio pale, inakuwa mabiti ya kuchana kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Mabiti ya kuchana tu, yani wewe unaona kabisa sasa wimbo huu unasikilizwaje hapa? Yaani ninavyoendelea kwenda pale mazoezini pale ndo ninavyoona kabisa wimbo siwezi kuusikilizisha mtu. Nimekaa nao sana ule wimbo. Ikatokea siku moja kabla watu hawajaja pale maskani, nikaupiga ule wimbo, Nature akausikia. Kaambia wimbo umerekodi lini? Nikamwambia una muda mrefu kweli. Wapi? Nikamwambia kwa Enrico, twenzetu. Tumeenda kaweka verse. Kuanzia pale tulivyorudi sasa, akawa anaupiga yeye ule wimbo.
Muda wote anaupiga yeye pale.
Eh bwana, okay.
Wewe unaogopa bado unajishtukia.
Sasa baada hapo sasa ndo mwamba pale. Huwezi kumbishia sasa mwamba, eh?
Yeah, sure.
Baada ya pale sasa akamwambia mwanangu, wewe unatakiwa uimbe rafiki yangu. Inabidi uimbe.
Nature wanakuambia.
Nikaenda kujaribu wimbo mwingine wa kuimba unaitwa Stella.
Ah, my favorite. Yeah.
Yes, nikaenda kuimba ule pale. Baada hapo sasa nikaona ngoja sasa nikae chini nianze kuandika vitu vingine vya maana. Nikaandika wimbo ule wa Twenzetu ule. Nimeandika nimemaliza hivi nikaona wimbo ulivyokaa inabidi watu waingie humo, waingie. Mtu wa kwanza kumchagua alikuwa marehemu YP. Baadaye tukaona Feruzi wa Moto nini tupige chorus pale. Lakini sasa muda huo tena Temba anafanya vizuri sana.
Temba yo.
Ikabidi tukaingia mule watu wanne.
Okay.
Baada ya hapo sasa nikasahau kabisa mpango wa kurap.
Likawaka.
Verse yangu ya mwisho wa kurap ni nyumbani nyumbani.
Ah, I say, sio mchezo. You know, Nature nadhani alikuwa na uthubutu wa kipekee sana pia.
Yeah.
Yani katika watu ambao pia walipokea hayo mabadiliko.
Yeah.
Hayo mabadiliko. So Chege, all these stories zinazungumzia namna ambavyo kulikuwa kuna huo ugumu ya kuswitch kutoka kuwa rapper na kuingia kuwa mwimbaji.
Tena sio ugumu mdogo, ugumu sana.
Yeah.
Yaani nikwambia ugumu sana. Sisi tulikuwa pale Kiumeni watu zaidi ya 20 pale. Hakuna mwimbaji zaidi ya Nature mwenyewe. Na Nature mwenyewe kuimba kwake anaimba chorus tu.
Yeah, alikuwa anapiga chorus.
Lakini mavesi yake ni anachana asubuhi mpaka usiku.
Yeah.
Nature alikuwa anachana bana.
Of course Nature alikuwa anachana sana.
Yaani yeye anachana maskani pale mpaka wote mnakaa kimya mnamsikiliza yeye. Chana verse hata 50. Ana rap tu yule jamaa rafiki yangu.
No?
So, nilikuwa nazungumzia sasa ile era kama ambavyo ulivyoizungumzia, ile ilikuwa ni era ya kuchana. Tayari umeshaikubali hiyo hali. Huku nje huku kama utakuwa unakumbuka ndo kulikuwa kuna vita sasa baina ya walikuwa wanaitwa Bongo Flava na watu wa hip hop. Sasa kwa upande wako ile vita wewe haikukugusa kwa namna?
Haikunigusa kwa sababu mimi nilikuwa naonekana mwana hip hop kutokana na group ambalo nilikuwa natokea.
Yeah, okay.
Haikuwahi kunigusa hata kidogo. Kwa kwanza mimi nilikuwa siimbi vile ambavyo nilitoa kwamba si nitaonekana namna gani.
Mbana pua.
R&B zile.
Sikuwa naimba staili hizo. Kwa hiyo ilinisaidia kidogo kuepuka hilo wimbi.
I say sio mchezo kabisa. And tukirudi katika huu ufanyaji wa kazi hapo ulikuwa umemzungumzia Enrico na hii kind of production hii ilikuwa na tofauti na zile ambazo tayari ushazifanya before na Majani.
Yeah.
Kulikuwa kuna namna ilikupush pia labda kutoka kwa Bongo Records, kwa sababu kwa Bongo Records ndio ilikuwa na beat zake zile zilikuwa zinashawishi zaidi kuchana.
Mi Bongo Record katika maisha yangu ya muziki nimerekodi nyimbo mbili tu.
Yeah.
Moja naweza kusema ni moja tu, jinsi tulivyo. Nyimbo ya pili nimeweka verse tu, nyumbani nyumbani. Sijawahi kufanya kazi tena Bongo Record.
Okay.
Na ile ndo zetu.
Sikuwahi kuwa. Ndio zetu ya TMK. Ah, hiyo sasa ya kundi hiyo.
Ah, maana yake okay.
Hiyo unaitwa kapiga mistari yako 8 12 ondoka.
Ila wewe kama wewe mwanake Oh, sawa sawa.
Sijawahi. Yaani sina mziki wangu wa peke yangu nimefanya Bongo Record.
Ukiachana na hizo mbili za awali.
Mbili, yes.
Okay, sawa sawa. Nilikuwa najaribu sasa pale nilikuwa nadhani kwamba pengine ilikuwa ni msukumo kutoka kwenye ile studio kuja huku kwa sababu ya hizo aina za beats. Unajua beats za Bongo Records zilikuwa zinashawishi zaidi
Hapana.
Kurap.
Hapana.
yeah, kurap, yeah.
Sikubahatika tu kuweza kuwa na rekodi pale na kosa kubwa tulilofanya wakati tunarekodi Twenzetu, hakuna kitu chochote kinasema nani kafanya ile beat. Kwa hiyo watoto wanajua gani P-Funk.
Of course, yeah. Twenzetu na
Kutokana na aina ule mdundo ulivyo uko powerful kwa kweli mdundo wa Twenzetu ule.
Of course, yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanajua gani P-Funk, lakini ule ni Mika Mwamba.
Yeah, of course.
Ambayo ni official, ilikuwa ni official kuanzia pale sasa kutambulika rasmi tunazungumzia.
Yes.
Ni second single, si ndio? Alright, sawa. Ladies and gentlemen, kwa kuwa hapa Chege tayari ameshaigusia Twenzetu bwana, na of course ilikuwa ni moja kati ya jams ambazo zilifanya poa sana, lakini probably mpaka leo Twenzetu inapopigwa popote pale kila mtu ana bang vile ambavyo anajisikia, na hii ndiyo maana halisi ya classic song, ni timeless.
Na ndio wimbo pekee ninauheshimu kuliko nyimbo zote kabisa.
Yeah. Seriously?
Kwa sababu gani?
Ah, ngoja kwanza utamu, ngoja kwanza. Tuicheze kwanza tuambie. Let's go, Twenzetu.
Yeah.
Tukapiga labo, tukisha kuwa wax wenzetu club.
Msingi ulikuwa umeandaliwa na Mika Mwamba, one of the best kabisa ambao wamewahi kuitumikia Bongo Flava, ingawa kwa sasa hayupo Tanzania, lakini heshima yake itabaki kuwa hapo, na inshallah mwaka ambao atabahatika kutembelea tena bwana Tanzania hapa, basi tutamwalika, maana yeye hichi kiti kinamuhusu sana.
Alikuja hapa akasema amekuwa mwalimu wa Kiswahili Finland.
Okay. Sasa akitokea tena bwana hapa, nadhani mchango wa Mika bwana Chege yani
Mkubwa sana.
Kubwa mno.
ni hausemeki yani pia kwenye game. So sawa, kulikuwa kuna
Swali langu. Ulisema kwamba hii mambo ambayo unaiheshimu sana.
Yes, definitely.
Yeah.
Kwanza ni kwa nini unaiheshimu ngoma, lakini pia swala la pili hapo hapo unaweza ukaizungumzia kwa sababu tumezoea ulikuwa kwa kina Enrico, lakini ilikuwaje paka ukaenda kwa Mzungu bana Mika Mwamba?
Mika Mwamba. Kwanza kwa nini na uheshimu wimbo? Wimbo uliofanya wale waliosema nimeonekana bega, si nimeonekana shati, wakaanza kunielewa sasa.
Nyumbani.
Nyumbani.
Una vipi sasa hiyo maskani unaambia okay.
Alafu ni wimbo ambao nafikiri sijawahi kutoa wimbo ambao ulichezwa mara nyingi kwenye radio kwa siku kama huu, kwa sababu historia ya wimbo bwana, mimi nilivyoenda kurekodi kule kwa Mika Mwamba kule, ilionekana Mika ameshazinguana na mwenye studio, kwa hiyo siwezi kumpata.
Kwenye radio. Yeah, definitely.
Afu huku kwa Bongo Records huku nimeshayushwa sana, kwa hiyo nikawa natafuta namna nyingine ya kufanya wimbo. Naunganisha na swali lako la kwa nini kutoka kwa Enrico kwenda wapi. Kwa
Kwa
Yeah.
Enrico nilikuwa nishafanya nyimbo nyingi kule kwa Enrico, zipo ambazo sikuzitoa, zipo ambazo nimetoa, nikawa natafuta kitu kingine.
Mika.
Sasa Mika Mwamba alivyokuwa anafanya vizuri, nikaona da. Lakini ndoto ya kila msanii muda huo ni kufanya Bongo Records. Kwangu mimi ikawa inakuwa ngumu sana.
Of course.
Sasa nilipompata Mika Mwamba akanambia yeye studio ashaondoka kule alipokuwa anafanya.
Okay.
Sasa akaniambia labda sijui nijaribu kuongea na Master J, sijui kama vipi akafanye kule. Nikaongea na Fela, Fela kaongea nayo ka fresh. Lakini sasa wakati naenda kurekodi pale studio pale, nashindwa kukumbuka kwa nini ule wimbo alikuwepo marehemu Gardner anaosimamia studio kuanzia tunavyoandika mpaka anaondoka na demo. Hiyo scenario nimesahau kidogo, lakini Gardner aliusimamia ule wimbo pale studio kuanzia tunavyouandika mpaka unavyorekodiwa, na akaondoka na demo akaenda nayo mwenyewe.
Ah.
Kimya, tumemaliza, tunasubiria ngoma imixiwe.
Bana.
Kesho asubuhi nikapigiwa simu na marehemu Vivian Tilia.
Okay. Da.
Alikuwa mshikaji wangu sana. Akaniambia, Chege, kuna wimbo wako umekuja hapa ofisi nzima inaongelea wimbo mmoja. Kwanza sijaamini maneno hayo. Yaani mimi naongelewa vipi kwenye hiyo redio kubwa huko mimi?
Yeah.
Muda huo mimi si lolote si chochote. Hasa nikawa sijui kwamba labda ndo natoka, yani unajua sijui.
Yeah.
Ule wimbo Mika Mwamba baada ya siku tatu kamaliza kufanyia mixing. Sikujua hata wimbo nani kaupeleka redioni, sijaelewa chochote. Kumbe Gardner alirudi kauchukua kapeleka kule.
Akaenda kumalizia.
Nikaanza kuwa mimi hata nikiingia toilet na usikia unalia. Nikipanda daladala na usikia unalia. Huwezi amini mimi mwisho kupanda daladala ilikuwa ni wimbo Wenzetu. Ndio mpaka leo sijawahi kupanda daladala.
No.
What happened? Maisha yalichange totally hapo ama?
Ghafla mno.
Bana, okay.
Yaani yalichange ghafla mno, yalichange kweli kweli. Mimi kuna wimbo mmoja aliimba Inspector Harun na Himidi yule wa Manyema Family. Baada ya kundi la TMK kuanzishwa, niliitwa mimi peke yangu kutoka kundi la Manyema Family. Washikaji zangu kiubinadamu walimind. Kwa hiyo wimbo ninaosema Inspector ni kama alielekezwa na Himidi kwamba mimi, line inasema kwamba mimi nalala chumba kimoja na kakaangu. Yaani mimi naishi kwa kakaangu lakini tunalala tuna chumba kimoja tu.
Chumba kimoja. Yeah.
Yaani line ilikuwa inazungumzia kitu kama hicho, kama kukandia fulani, unajua kwamba maisha yalikuwa mabaya sana, unajua zile.
Babu anakanyaga.
Chege bega.
Chege bega. Baba
Unaona?
Yeah.
Lakini baada ya ule wimbo kutoka ule, maisha yangu yalichange kabisa, yani kuanzia kila kitu ambacho nilichokuwa nakifanya, kutembea tembea ovyo nikaacha tena, kupanda madaladala nikaacha. Mkubwa Fella akawa ananiambia, unajua mimi nilikuwa nakaa Sinza afu mazoezini Temeke, na maana usafiri ule ikabidi niwe natumia taxi.
No.
Mimi nimetumia taxi zaidi ya miaka 4 ujue, bila kukosa mazoezini hata siku moja baada ya wimbo huo kutoka.
Bana.
Baadaye wakanichukulia gari pale, nikakuta tu wamenunulia gari, Said Fella bana, gari yako hapo. Nikaanza na hiyo gari. Mpaka leo hii naongea nimeshabadilisha gari nafikiri mara 15 si 20.
Kuanzia wakati ule.
Sasa ni wimbo ambao una historia kubwa na mimi. Na huo wimbo ndo umefanya, ulisababisha mimi nikaanza kuwa naondoka kwenda kufanya show. Mimi kama mimi.
Yeah. Ukaanza kugenerate hela hapo ya.
Yaani wimbo ule ukaonyesha kwamba naweza kufanya show hata hizi nyimbo ambazo watu hawazijui huko nyuma. That's why na uheshimu sana.
Okay. I see.
Kumiliki gari sio mchezo kipindi kile, alafu kwenye group
Unalitoa wapi gari? Kwanza kutoka Sinza mpaka Kiumeni pale 4000 taxi. Muda huo.
Ilikuwa 4,000?
Buku 4 tu.
Sio mchezo, lakini ilikuwa nyingi, yeah, of course.
ni nyingi.
Zamani mwanangu hiyo buku lenyewe lilikuwa kulikamata unaweza.
Sasa unajua hapo ilikuwaje pale ambapo wewe unamiliki gari alafu kwenye group pale machizi wengi hata usafiri
Noma.
No.
hawana?
Mimi ni mtu wa wangapi? Wa kwanza kumiliki gari pale alikuwa Nature na Mkubwa Fella. Wa pili akawa Temba.
Okay.
Unajua wakati tupo Kiumeni imeanzishwa, mastaa walikuwa wawili, mmoja mkubwa anayefuatia Ditemba.
Yeah.
Alafu sisi wengine tulikuwa tuko kwenye level sawa.
Okay.
Baada ya Twenzetu nikaenda kukaa kwenye ile tatu bora ile. Unaelewa bana?
Machizi wa kumind hivi.
Hamna, sasa huwezi kumind wakati wewe unasikiliza.
Kwenye vikao lazima uitwe hapo.
So Twenzetu ilipandisha daraja.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Ikawa sasa ikatoka, unajua sisi tulikuwa tukifanya show anashangiliwa mtu mmoja tu. Baadaye ilivyotoka ile nampenda yeye, wakawa wanashangiliwa Temba na Nature. Ilivyotoka Twenzetu sasa ikaanza kuwa oho, kila mtu anasubiria kwa muda wake.
So kimsingi ni kwamba uliongeza ile playlist ile kwa heavy playlist, yeah, sure.
Yes, kwenye kundi. Yes, yes.
All right, sasa.
Baada hapo sasa confidence zikawa kubwa, tukatoa madude makali da mpaka Moro. Zikaja ngoma kali, zikaja ngoma gani tena ilikuja pale? Ilikuja hizi mkono mmoja za baadaye kidogo baada ya kundi kuvunjika.
Yeah.
Tulitoa mawe mengi tu, mengi makali.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Mimi nataka kufahamu ile namna ambavyo ulikuwa selected pale kwenye ile TMK wanaume. I remember na story ya Bwana Swebe, nafikiri mlikuwa mkoani Mwanza somewhere, mlipata kashikashi kidogo, mkasema bwana, lakini sisi ndo wanaume na jina hapo na kina Swebe likaanzia hapo, right?
Yes, yes.
Lakini kuwa selected mle ndani, mle kutoka mpaka wakakuchomoa kule na nini, nini kilisababisha pale?
Mimi nafikiri sio kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri sana. Sababu ya kwanza ni ile collab ya Jinsi Tulivyo.
Jinsi Tulivyo, okay?
Nafikiri mimi nilitumia vizuri ile collab ile, kwa sababu baada ya ile collab ile ulipotokea uzinduzi wa ugali, wale waliangalia watu gani tumeimba imba nao na hatuwezi kuwachukua wote. Nani ambaye yuko chap chap tunaweza tukafanya naye, wakaniona mimi, yani katika kundi langu ile wakaniona, wakanivuta. Inspector Harun unajua ni alikuwa yuko above Luten Kalama. Lakini unajua binadamu unavyoishi na watu labda ndio vinatokea vitu vingine vinakuwa rahisi. Wakamchukua Luten Kalama kwa ajili ya kuzunguka na ile tour ya ugali.
Okay.
Mimi nimezunguka na wale na wimbo huo huo mmoja tu. Yaani naenda pale naimba verse moja inakatwa basi nimeshuka. Lakini katika ile kuzunguka pamoja ile bondi ikawa inaendelea kuwa poa. Mawazo yalivyokuja kuanzisha kundi ikaonekana haiwezekani tumwache huyo hapa. Japo wao walikuwa na upamoja zaidi kuliko mimi, sikuwa nao karibu sana. Ikaonekana basi tunaanzisha na yeye akiwepo na nikawepo ndani ya kundi. Temba hakuwepo, alikuja kujiunga baadaye. Ingawa Temba ameimba na Nature before hata ya kundi huko Maskini Jeuri zile, unajua zile. Kwa hiyo naye ikawa rahisi watu kumpokea, akaja akajiunga, tukaondoka pamoja.
Okay.
Yaani kifupi hapa ni kwamba, au sio, kifupi ni kwamba Nature ndo source ya watu wote kuwekwa pale.
Kwa pamoja, yes, Nature na Fela.
Nature na Fela, okay. Safi.
So mazungumzo ya wewe na wanao Manyema Family baada ya na Nature kusema kwamba hatuwezi kumwacha Chege, inabidi awe aje wanaume. Yalikuwaje mazungumzo yako ya kufikisha ujumbe kwa wanao?
Haya yalikuwa mabaya kwa sababu kwanza tulivyotoka huko kundi limeshaanzishwa, hizo taarifa sijazifikisha. Siku ambayo nataka sasa nikafikishe taarifa, nilikuwa na kisimu kinaitwa Siemens. Siemens sijui.
Siemens.
Zamani vile.
Kidogo yani kama kidude hiki hapa hivi, lakini hata mpango yani. Kwanza wakaniona nacho kile kabla sijafikisha huo ujumbe. Walipoona kile kisimu kile wakaona oho tayari. Kwanza kumbe mimi taarifa Bora hata nisingeenda kutoa taarifa. Yaani mimi naenda kutoa taarifa, kumbe naenda kupewa taarifa ya kwamba wanitaki tena.
Wamesha discuss.
Ai bana, kwa mara ya kwanza nilitoka chozi siku ile, nikaona da, sasa inakuwaje?
Da, noma sana. Watu shawazoea.
Kapewa taarifa hiyo nini? Nikaondoka. Nikaenda zangu home bana, nikamwambia bana wanangu mimi wamenitema bana. Kwa hiyo nakuaje? Nikamwambia jamaa wameanzisha kundi lakini sina uhakika nalo nini na wenyewe huko. Lakini hao nishazoea hawa. Imeenda imeenda, lakini sasa si unajua unaweza ukapata msiba leo, baada ya wiki moja ukasahau.
Of course.
Vitu vinasaulika, mambo mengine yanaendelea, kundi likatokea TMK kweli, ikatoka ngoma ikavuma. Nyumbani nyumbani, maisha yakaendelea.
Yeah.
Na wewe ukawakataa kabisa moja kwa moja, kwani kitu gani bwana?
Sijawakataa, alikuja mmoja kuja kuomba kujiunga na TMK Wanaume Family. Sasa mimi nilipeleka taarifa kwamba walinitema. Kiukweli na wao walinitema mbele yangu. Sema story hizi unajua tunazipiga za zamani.
Yeah, of course.
Yeah, sure.
Wale ni wanangu na Hemedi
Yeah.
Untold, yeah.
unajua ni diwani. Mimi ndo nampigia kampeni daily. Yaani miezi mitatu iliyopita nimetoka kufanya naye kazi.
Oh.
Mashallah, safi sana.
Safi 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 safi
Mimi ndo mtu wake wa kampeni.
Yeah.
safi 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 safi.
So Chege, hapa kama before tujaingia kwenye matangazo hapa, we have like 1 minute.
Yeah.
In one sentence, katika sentence moja, yani Nature unaweza kumuongelea vipi in one sentence katika safari yako hii? Maanake the whole hapa process na nini, yani Nature anakuwa yupo kama catalyst vile, kama enzyme tunasema, yani kila sehemu yupo Nature, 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 yeah.
Nature mimi naweza kumzungumzia kwa namna moja tu, mtu ambaye aliitengeneza safari yangu.
Yeah.
Yeye ndo aliitengeneza kwa sababu yeye angeweza kuikatisha kwa kukataa kunipokea.
Sure.
Angeona bana huyu kwa nini hapa tusiwe na inspector huyu hapa aondoke, au kwa nini tusiwe na mtu yoyote, angemtaja yoyote tu.
Yeah.
Kwa hiyo safari yangu labda ingekuwa katika namna nyingine.
Sure.
Lakini nikiangalia namna ambavyo mimi nimeanza, yeye ana mchango mkubwa katika kuanzisha safari yangu.
Yeah.
Unajua kuna watu wanakuga na tafsiri tofauti. Huyu amewafundisha muziki wale wote wale. Sio safari yetu ya kutengenezwa kwa kuwafundisha na muziki.
Definitely, yeah.
Yaani ukiangalia mtiririko wa story inavyokwenda, amehusika katika asilimia kubwa sana kuanzisha safari.
Yeah. Yeah. Na yeah, tunaweza tukasema hivyo. Shout out kwanza kwa Nature bana, one of the greatest na one of the realest kabisa. Japokuwa hicho kitu hicho bado hajakaa kiroboto. Kiroboto ana kama alivyo kiroboto anaruka ruka, ila siku moja tutamdaka hapo. Lakini one of the realest kabisa. Lakini pia kila safari lazima kuna mtu ambaye anakuwa anachangia.
Lakini ni kwa sababu umetaja jina.
Sisi wote. Sisi wote, yeah. Sisi wote.
Usingetaja jina ningesema kabisa mtu wa kwanza kabisa ni Said Fella.
Said Fella, of course.
Yeye ndo alikuwa na mamlaka ya kusema yes or no.
Yeah, definitely. Sure. So shout out to Fella as well. Tutarudi baada ya matangazo, stick around na tupo live pia TVE. Sasa nataka tucheze wimbo huu bwana. Bwana ule, ngoja tucheki. Moja kati ya ngoma ambazo Chege alizitaja hapa ni Nyumbani ni Nyumbani, right? Yeah, ambayo yeah, tunajaribu kuicheki hapa.
Kuna fupi hapa nimeweka.
Ngoja tukishaipata hapa tutajaribu kuiangalia pia kwa namna ambavyo Chege ameizungumzia hapa, hatuwezi kuiacha ikaenda tu hivi hivi, lakini yes, kwa namna hapa ngoja tuicheze kidogo, na ningependa leo tuicheze hii kama ni classic jam of the hour number 2, na ikiwezekana tutaweza kuisikiliza hiyo verse ya Bwana Chege ambayo kwake yeye anaithamini kama ni verse yake rasmi ya kwanza official ya kwenye game.
Tunayo
Kulikuwa kuna some shots ambazo zilikuwa zinapigwa humu. Chege anakumbuka, lakini kwa kuwa ni special song kwako pia, kwa sababu ndio verse ambayo unaihesabu kama ni official verse na nini, lakini pia umuhimu wa the group, kwa sababu hatuwezi kuizungumza rap ya Tanzania bila pia kuwapa maua yao TMK wanaume, kwa
Yeah. Yeah.
TMK wanaume.
sababu wao waliipokea, si ndio, kutoka kwa wale waanzilishi wa huko miaka ya nyuma, lakini waliifanya ikawa hai, mliifanya ikawa hai. Na huu pia ulikuwa ni wakati wa vuguvugu la beef baina yenu na waliokuwa wanafahamika kwa jina la East Coast.
Shots zilipigwa za kutosha humu Chege. Sijui wewe kwako ile beef kwanza ulikuwa unaitazamaje?
Mimi ilikuwa inihusu ile mimi nilikuta njiani, kwa hiyo ilikuwa inihusu kabisa.
Ilikuwa iko
Alafu mimi wale wanangu wale, mtu mmoja ndo sijawahi kukutana naye. Lakini Ambwene, Mheshimiwa Waziri, wale wana tu wanangu kabisa yani.
Yeah. Sasa shida ilikuwa ni
Nao shida ilikuwa kwa yule ndugu yao yule, ndio ilikuwa shida ipo pale.
Oten GK.
No, GK.
GK, yeah.
Shida ilikuwa pale kwa sababu yule alikuwa anapiga piga sana yule.
Piga misumari, piga za kichwa.
Yule ndo alisema kwamba Temeke mwisho kuwakilisha. Watu wakaacha kazi wakawa wanadili na yeye.
So Chege unaweza ukatuelezea ile line ilivyopiga ile Temeke sasa ndio mwisho kuwakilisha, alafu anafanya hivi kwenye video.
Af rap style. Anasema inaitwaje ile? Anasema rap, of course rap cartoon ndo mwisho kuwakilisha.
Rap cartoon. Hilo ndo tatizo sasa.
Yeah.
Sasa wewe unaweza kuizuia rap cartoon wakati ule?
Kifupi ni hawezi kuizuia.
Kwanza sio kuzuia tu hiyo rap cartoon yenyewe. Yaani show yako wewe promoter ufanye bila hilo kundi.
Yeah. Namna ambavyo ilihit hiyo statement hiyo, yani Temeke mwisho mlivyoipokea, nataka kujua ile atmosphere mlivyoipokea.
Tuliona kwanza huyu nani? Yaani watu waliona kwanza huyu nani bwana? Kwanza nani huyu?
Yeah.
Yaani watu wanajiuliza kwanza nani kama hawajawahi kumuona wala kumsikia.
Yeah.
Picha linaanzia hapo.
Yeah.
Alijuta. Na sio kwenye ngoma tu, hata uko backstage uko mtiti huko. Yaani usipite pite anga za watu.
Yeah.
Watu backstage wanakuja 40. Utoboi.
Yeah, na unakumbuka show ya ilikuwa ni PTA wapi ambapo walipigwa chupa jamaa wale wakaondoshwa na polisi.
Mtiti.
Yeah.
Hatari ile. Hatari nakumbuka mzee.
Yeah. Sasa Chege, hebu labda leo tuelezee kitu fulani. Sasa hivi Chege hapo, mtu anaweza akakudisi vizuri tu, akakukanyaga vizuri tu, afu unaweza usimjibu kabisa.
Siwezi kumjibu mtu.
Ukampotezea kabisa. Kwa nini that time ilikuwa yani ile ni
Yani ule utoto tu, ule utoto mziki usiokuwa na hela ndo unakuwa vile. Lakini mziki ambao una hela lazima ujitathmini kwanza.
Yeah.
Mimi nikianza kujibizana ya madude haya, Jada akisikia, Jada ana akili unajua.
Okay. Yeah.
Akisikia atanichukuliaje mimi?
Yeah. Maana sorry, namwambia msikilizaji amemtaja Jada ni mtoto wake.
Sasa leo kuna mtu yeah.
Kama yeah.
Leo kuna mtu alikuwa ananipa story moja, nilikuwa na mwanangu anasema kuna mshua alikuwa analia, anamlilia mpenzi wake. Afu zikavuja kwamba alikuwa analia. Sasa jamaa alivyokuwa anatupa story anasema kwamba hakuna kitu kibaya kama mtoto kushtukia kwamba baba alikuwa analia. Kwa sababu siku zote mtoto anachoamini baba ni shujaa wake.
Sure.
Mtoto akizinguliwa na mtu nje huko, hata kama bouncer anakuambia anaenda kumwambia baba au mama.
Yeah.
Kumbe baba au mama akitoka nje anachezea viwili tu, anarudi na yeye analia vile vile. Lakini mtoto yeye anabaki kuamini shujaa ni baba na mama. Naelewa bwana. Sasa maisha haya huwezi kukaa unalumbana na watu na wewe una watoto sijui.
Yeah. Yeah.
Sio kitu kizuri kwa sababu tunakuwa tuwajengi hawawi strong. Wanaona kabisa baba naye mbona anabomolewa tu. Mbona anabomoana na watu, hana mpango wote.
Yeah.
Baadaye lakini akija kusikia. Kwa hiyo tunaishi kwa kuangalia tunachokifanya na familia zetu zikoje.
Okay.
Hawa vijana ambao wamekuwa wakirushana maneno kwenye ngoma zao, vijana wa sasa hivi.
Ni muda wao, ni muda wao, ni muda wao. Wanaruhusiwa kabisa.
Yeah.
Wanaruhusiwa hata viwembe wa chanane. Sasa
Ndio maana Rashid hapo nimemuuliza Chege atuelezee kwa nini kipindi kile ilikuwa mtu una react kiasi ambacho unataka kurusha ngumi, na sasa hivi
hatuna cha kupoteza muda ule.
umeona anasema kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni
Muda ule sisi tulikuwa hatuna cha kupoteza babu.
yeah.
Yani wewe hauna cha kupoteza, uulizwi kitu na mtu, hamna hata buku linahitajika kwenu huko.
Kweli.
Yani wewe unakuwa upo tu unaona raha, yani kila kitu unaona sawa. Kumbe sio sawa, kuna muda ukifika.
No.
Saizi mimi nawaza masuala ya school fees, niwaze tena kuzinguana na mtu.
Yeah, it makes sense kabisa. Sawa, Chege, walau tuelezee kuhusiana na jambo hili la the rise and fall ya TMK wanaume. TMK ilipokuwa pale on top, yani sawa, hata watokee kundi gani ambalo lilikuwa lina skills, eh? La watu wana skills ndani, lakini walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa wapo on top of the game na kwa sasa hivi hatuwaelezi kitu.
Alafu na kwenye show ilikuwa wafani hivi ndo mna perform wa mwisho, yani manake show sasa yeye mkiperform nyie ndo show imeishia hapo hapo.
Lakini baadaye ile ikaja downfall fulani ambayo haikutarajiwa kabisa, pap.
Kundi limepasuka. Umeona eh? Wa huku akabaki huku, wa huku akabaki huku, unajua na kila na shot sasa zikawa sasa TMK kwa TMK. What ni nini ndio ile watu wanasema divide and rule, eh? Wagawane ile.
Sasa ule mpasuko ule, wewe kama mtu ambaye ulikuwa unatuangalia, uliwahi kuweka katika level gani?
What you mean?
Mpasuko ulivyotokea, wewe uliuweka katika level gani kwa muda ule?
Mimi nilikuwa na mimi kwa sababu ni TMK, yani mimi nilikuwa niko kule, kwa hiyo kulikuwa kuna feelings fulani kwamba yani tumekuwa defeated. Si unajua yani kama tuna
Ile haijawahi kutokea bro. Haijawahi kutokea, haijawahi na sidhani kama itatokea. Sisi tulikuwa tunapigiwa simu nje, watu wanalia.
Si ndio? Yeah, kuna yani kuna kama tumekuwa defeated.
Watu wanalia Kenya, watu wanalia UK, watu wanalia everywhere bro. Alafu cha kushangaza zaidi, sisi ndo kundi pekee ambalo lilimgusa president. Akatwita tukae atusuluhishe isije ikajaribu kutokea kundi kuvunjika. Alituambia neno moja, nimezunguka nchi nzima hadi dawati za wanafunzi nakuta limeandikwa brand yenu,
Ni kweli.
au kama mtakuvunja hii kitu. Sababu za kwa nini hadi president alishindwa kulirudisha lile kundi,
You talking about Mr. Jakaya hiyo. Mheshimiwa Jakaya unazungumzia.
sababu za kwa nini haikuwezekana kulirudisha hilo kundi hata president, hiyo mtafuteni Nature atakuja kuambia.
Asi tugusie kidogo tu.
Ngoja nikwambie, it's obvious leo Chege hatumalizane naye, tutakuwa naye part 2 na part 2 tutaomba Nature akishakuja, au sio? Tuna appointment fulani na Nature, tukishaikamilisha sasa, kwa sababu Chege ameomba Nature aiseme.
Au basi atuambie sababu ambazo sababisha paka kundi likaanza kuterereka kidogo, mwisho wa siku likavunjika.
Hiyo inabidi mmuulize kwanza yeye Nature, alafu akishatoa sababu zake mje mniulize kwamba ndio hizo sababu au sio hizo.
Yeah. Mimi nataka nijue kwa upande wako, sijui ama ulikuwa una hasira ama nini, lakini ulikuwa unajisikiaje? Kwa sababu tayari mlikuwa ni watu ambao mko bond alafu mnagawanyika, na mbaya zaidi katika kugawanyika pale watu wakawa wanapiga shots, eh? Tatu bila kazi ipo.
Kazi.
Kazi.
Hivi yani unajua wewe mwenyewe binafsi friends zako, kwa sababu unajua hata mimi hapa nikizinguana na washikaji zangu takuwa kuna
Mshike mshike ndege tunduni.
Mimi nilitaka kuacha mziki kabisa, haki ya Mungu na Mtume, lakini Mkubwa Fella ananiambia wewe umefuata mziki au umefuata watu?
serious bana.
Kama umefuata mziki fanya mziki, kama umefuata watu acha mziki. Kabisa kabisa nilitaka kuacha. Yaani nilitaka kuachana na masuala hayo kabisa.
Du.
Nikawa nashinda Kariakoo tu na wanangu wanauzaga uzaga nguo kule.
Sorry kidogo, uliza tena. Sorry, uliza tena.
Nasema haukuwawaza wanao tena mwenye mafami, nasema da.
Wakati huo sasa nipo nao sawa, yale yalishapita.
Yani sasa huku mambo yameparaganyika.
Wale waliacha mziki sasa walikuwa waendelee na mziki.
Kwa tayari washana muziki.
Walikuwa washaacha, walikuwa wanafanya vitu vingine kabisa.
Kwa hiyo kumbe ilikuhit kiasi ambacho ulitamani hata kuacha muziki, sio
Moment ilikuwa noma sana.
Kabisa kabisa.
mchezo.
Ile ilikuwa mbaya.
Mimi nilikuwa najua kabisa haiwezekani tena. Wakati kundi limevunjika, nilikuwa naona hii vipi tena. Alafu story nyingi unajua zile, yani kila unapopita yani watu wanaongelea mambo hayo watu yani.
So Chege, umesema hatuongelei sababu iliyopelekea kuvunjika mpaka Nature aseme, si ndio?
Sio sababu.
Okay.
Kwa nini ilishindikana mpaka kusuluhishwa na rais ikashindikana?
Kwa hiyo wewe uko tayari kutuambia sababu za upande wako, kwa sababu kila mtu ana upande wake.
Hiyo ndio point ya msingi. Mimi sisemi kitu. Mimi sisemi kitu.
Sawa, sasa nataka utuambie nini kilitokea mkarudi, kwa sababu no, I mean TMK Wanaume Family iliendelea, wale halisi waka
Hatukurudi, hatujawahi kurudi. Yeah. Ndio maana nimesema Fella aliniambia umefuata watu au music. Kama umefuata muziki fanya muziki.
So ilikuwa ni Fela ndo aliconvince.
Yes, kama umefuata watu kwa kuwa kundi limevunjika ndio unataka uachane na mambo, acha. Lakini kama ni yako ilikuwa muziki kweli, basi fanya muziki.
Yeah, unajua nauliza hivi kwa sababu baada ya Nature na washikaji, Nature na wanaye kuenda Wanaume Halisi wakatoa Tatu Bila, wakatoa Tatu Bila remix. Nyinyi upande wenu mkatoa Kazi Ipo, Dampa Kamoro, Pisha Njia na nyingine nyingine.
Kazi ipo. Dampa Kamoro, Pisha Njia.
Unfortunately, wewe na Temba mkatengeneza sasa lile sio kundi, ikawa Chege Chege na Temba wakatengeneza kitu chao. Alafu wale waliokuwa kwenye Wanaume Family wakabaki. Nature naye kwa bahati mbaya, Nature na Wanaume Halisi wakapiga ngoma mbili tatu, bahati mbaya au bahati nzuri akabaki Nature peke yake, kila mtu akashika njia yake.
Nakumbuka nani pia aliingia Baba Levo, nakumbuka eh?
Yeah.
Levo naye akaja akaingia naye Bwana Nature. Tuendelee.
So yeah, so nachojaribu kuwaza hapa ni kwamba tuweke kwenye assumption kwamba shida ilikuwa Nature au shida ilikuwa Chege, si ndio? Kwa upande wa Nature labda shida ilikuwa Chege, kwa upande wa Chege shida ilikuwa Nature. Nini kikatokea tena wanaume mkawa wawili?
Kwanza shida haikuwa mimi, yani mimi sikuwa na shida na mtu. Nafikiri shida ilikuwa ni Nature na uongozi labda. Kwa sababu kundi limevunjika kimiujiza miujiza sana lile. Sasa mimi muda ule sikuwa na uwezo wa kuwa na shida na Nature. Nature ilikuwa iko ni juu yetu sisi pale. Mimi nikiwa na shida na Nature nitaambia tu ondoka we mmoja. Umeelewa bwana? Lakini sasa kama Nature ndo alikuwa na shida na uongozi, means kwamba kutakuwa kuna uongozi alafu kuna Juma Nature. Kuna watu ambao tunauamini uongozi, kuna msanii mkubwa ambaye hauamini uongozi. Kwa hiyo artist ambaye atakuwa ana mashaka na yeye mwenyewe lazima ataenda kwa artist mkubwa. Sisi wengine tulikuwa hatuna mashaka na sisi wenyewe. Baada ya mimi kuambiwa kwamba wewe unachotaka ni muziki sio watu, fanya muziki wako. Nikabaki kwenye imani yangu ya kwamba huu uongozi unaweza ukanifaa. That's why nilibaki kwa Mkubwa Fella. Sikubaki pale kwa sababu eti mimi nina shida na Nature, hapana. Kama mimi nilikuwa na shida na Nature, basi na Temba alikuwa na shida na Nature. Basi Keyala pia alikuwa na shida na Nature. Waidash na YP walikuwa na shida na Nature. Kitu ambacho sio kweli. Watu waliamua tu mimi nitakuwa side hii kwa sababu naona hii hapa itanifaa. Watu wengine waliona huyu ndo star hapa, tunaondoka kesho tu show kwanza. Najua zile.
Mimi na swali hapo kuhusiana na zile ngoma ambazo mlikuwa mnazichapa, huyu anachapa na huyu anachapa. Ilikuwaje mpaka mkaanza nyie kwa nyie mkaanza kurushiana maneno kupitia ngoma?
Ndo muda wetu sasa ule ulikuwa kufanya hivyo.
Okay.
Kwa sababu kwanza si tumetupiana maneno na East Coast. Alafu sisi wenyewe tumegombana. Wewe unafikiri tunamtupiana ni maneno?
Kweli.
Lazima mtupiane wenyewe.
Coast akabaki kuangalia.
Kuna
Huku inatoka tatu bila, huku inatoka kazi ipo. Huku inatoka pisha njia, huku inatoka sio nini. Baadaye tukakaa tukaangalia, oya sikilizeni. Tutafuteni hela. Tufanyeni kitu tofauti na mambo haya.
Sikiliza kwanza.
Ikatoka Dar mpaka Moro.
Mpaka Moro ya.
Tukasaulisha kabisa kwamba sisi sasa hiyo njia yenu hatutaki tena.
Hapo hapo Chege. Chege ameizungumzia Dar mpaka Moro, na hii ni moja kati ya joints muhimu sana katika historia yao wote ambao walishiriki kwenye ngoma hii. Here we go.